Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni asubuhi nyingine nzuri, Mola ametujalia uhai. Natumai u mzima popote ulipo msikilizaji. Hii ni DW Kiswahili ikikutangazia kutoka Bonn, Ujerumani, ikiwa imetimia saa 12 majira ya Afrika Mashariki, hapa Ulaya ya Kati ni saa 11. Jina langu ni John Juma. Karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Rais wa Marekani Joe Biden kuunga mkono juhudi za kuipatia Ukraini ndege za kisasa za kivita. Mji mkuu wa Sudan Khartoum na mji dada wa Bahri yatikiswa tena na mashambulizi ya anga. Na mazungumzo ya ukomo wa deni la Marekani yakwama kwa mara nyingine tena. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amewaeleza viongozi wa mataifa saba tajiri duniani G7 kwamba Washington iko tayari kuunga mkono juhudi za kuipatia Ukraini ndege za kisasa za kivita ikiwemo ndege chapa F-16 na jitihada za pamoja za washirika wa Marekani za kutoa mafunzo kwa marubani wa Kiev. Hatua ya Marekani inaashiria mafanikio kwa Kiev ambayo mara kwa mara imekuwa ikiwashinikiza bila mafanikio washirika wake wa nchi za magharibi kuipatia ndege za kisasa za kivita ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesifu hatua hiyo kuwa ni uamuzi wa kihistoria na anatarajia kujadili kwa kina juu ya utekelezaji wake atakapokutana na Rais Biden katika mkutano wa kilele wa nchi za G7 unaofanyika Hiroshima nchini Japan. Khartoum. Mji mkuu wa Sudani wa Khartoum na mji dada wa Bahri imetikiswa tena na mashambulizi ya anga jana, wakati mapigano kati ya jeshi na wanamgambo wa kikosi maalum cha RSF yakiingia wiki yake ya tano. Mapigano hayo yamezidisha mzozo wa kibinadamu kwa watu walionaswa na kukwama ndani ya Sudani pamoja na raia wengine waliokimbia makazi yao. Kumekuwa na ripoti za uporaji mkubwa unaofanywa na watu wenye silaha na raia na hivyo kuongeza masaibu kwa wakazi wa Khartoum. Hapo jana, kiongozi wa kijeshi nchini humo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan alimfuta kazi kiongozi wa kikosi maalum cha RSF ambaye alikuwa mshirika wake wa zamani na aliyegeuka kuwa hasimu wake Mohamed Hamdan Dagalo. Dagalo alikuwa akishikilia nafasi ya naibu kiongozi wa baraza la uongozi la Sudan. Inakadiriwa kuwa watu zaidi ya 800,000 wameyakimbia makazi yao na karibu 300,000 wamekimbilia nchi za jirani. Washington. Mazungumzo ya ukomo wa deni la Marekani yamekwama kwa mara nyingine jana jioni, muda mfupi baada ya kuanza tena. Mapema siku ya Ijumaa, mazungumzo ya pande mbili yalisimama ghafla baada ya spika wa bunge Kevin McCarthy kutangaza kuwa ulikuwa ni muda wa kuchukua mapumziko, huku afisa mmoja wa ikulu ya Marekani ya White House akikiri kwamba kuna tofauti. Wazungumzaji wakuu upande wa Republican waliondoka kwenye mazungumzo hayo muda mfupi baada ya kuanza tena Ijumaa jioni. Wamesema hakuna mazungumzo zaidi yaliyopangwa kufanyika Ijumaa na hawakuwa na uhakika hatua zitakazofuata. Awali, spika wa bunge McCarthy alisema kwamba suluhisho la mkwamo huo ni endapo tu timu ya Rais Joe Biden itakapokubali baadhi ya mapendekezo ya Republican ya kubana matumizi. Utawala wa Rais Joe Biden unatafuta kufikia makubaliano na chama cha Republican juu ya kuiongezea serikali kiwango cha kukopa na hivyo kuepusha hatari ya Marekani kushindwa kulipa deni lake. Kumekuwepo na minong'ono juu ya uwezekano wa Marekani kushindwa kulipa deni lake kwa mara ya kwanza. Wawakilishi kutoka vyama vyote viwili wamekutana Ijumaa kwa siku ya tatu kwa matumaini ya kufikia mwafaka mwishoni mwa juma hili kabla ya kura ya bunge mapema wiki ijayo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Jeddah. Viongozi wa nchi za Kiarabu wamethibitisha azma yao ya kuutafutia ufumbuzi mzozo wa Syria wakati wa mkutano wao wa kila mwaka ambao umefanyika nchini Saudi Arabia. Katika taarifa ya pamoja ya tamko la Jeddah, viongozi wa mataifa hayo wamekaribisha kurejea kwa ujumbe wa serikali ya Syria katika mikutano na kusema kuwa wanapaswa kuzidisha juhudi za kuisaidia Syria kutatua mzozo wake yenyewe. Mwishoni mwa mkutano huo wa kilele, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Mwanamfalme Faisal bin Farhan alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa nchi yake itafanya mazungumzo na washirika wake wa nchi za Magharibi juu ya uhusiano na Syria. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alifanya ziara ya kushtukiza kuhudhuria mkutano huo. Akizungumza katika mkutano huo, Zelensky amewashtumu baadhi ya viongozi wa mataifa ya Kiarabu kwa kupuuza matukio mabaya yanayosababishwa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kuwataka viongozi wa jumuiya hiyo kuviangalia vita hivyo kwa jicho la haki na ukweli. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na rais wa Syria Bashar al-Assad, ikiwa ni mara ya kwanza tangu afukuzwa wanachama kutoka jumuiya ya nchi za Kiarabu kwa zaidi ya muongo mmoja uliopita. Brussels. Umoja wa Ulaya umelaani vikali hatua ya Iran ya kuwanyonga watu watatu waliokutwa na hatia ya kuwaua askari wa vikosi vya usalama wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Ofisi ya mkuu wa sera za kigeni ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell imetoa wito kwa mamlaka za Iran kujizuia katika kutekeleza adhabu ya kifo katika siku za usoni. Wanaume watatu Majid Kazemi, Saleh Mirhashem na Saidi Yakub wamenyongwa siku ya Ijumaa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya maafisa watatu wa usalama. Shirika la kimataifa la Amnesty International pamoja na makundi mengine ya kutetea haki za binadamu yamekuwa yakiorodhesha mateso ya waandamanaji waliotiwa kizuizini. Na shirikisho la soka Afrika CAF limetangaza mfumo mpya wa kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026. Katika mfumo huo mpya, mataifa 54 wanachama wa CAF yatagawanywa katika makundi 9 kati ya 6 kwa ajili ya mashindano ya kufuzu kombe la dunia. Kila mshindi wa kundi atajihakikishia nafasi katika fainali za kwanza zinazoshirikisha timu 48 ambazo zitaandaliwa na Marekani, Kanada na Mexico. Kombe la dunia la mwaka 2022 nchini Qatar lilishirikisha nchi 32. Taarifa iliyotolewa baada ya kikao cha kamati kuu ya CAF nchini Algeria imesema kuwa draw ya mchujo itafanyika jijini Cotonou mnamo Julai 12 nchini Benini. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.